Somo la jioni ya leo ni mwendelezo wa somo la jana, lakini pia ni kama summary. Leo tunafanya hitimisho la vitabu vya Danieli sura ya 2, ya 7, ya 8 na ya 9. Hivi vitabu vina mambo yanayohusiana. Sasa kwa sababu ya muda, huenda hatutapata muda wa kukimaliza kitabu tu cha Danieli peke yake. Kimetuchukua wiki 3, bado hata hatujaingia kitabu cha Ufunuo. Niwaalike wale mnaotufuatilia na kututazama, hivi karibuni tena tutakuwa na mifululizo mingine ya semina hizi. Huenda sasa tutakwenda Danieli sura ya 10, ya 11. Kuna ujumbe muhimu sana katika nyakati hizi za mwisho, na sura ya 12 ya kitabu cha Danieli. Tumekosa muda wa kuzimaliza sura hizo, lakini zina ujumbe nyeti sana, hasa kwa wakati huu tunaoishi nao. Lakini pia tukimaliza tutaingia sasa katika kitabu cha Ufunuo sura kwa sura. Endeleeni kutufuatilia, huenda baada ya wiki moja hivi tutakuwa tena na mfululizo wa semina kama hizi. Jioni ya leo niwaalike kwa somo linalosema habari njema ya hukumu sehemu ya pili. Tuombe. Baba wa mbinguni, neema yako iwe juu yetu. Nitumie tena kama chombo chako kuzungumza na watakatifu wako. Leo Yesu uinuliwe na watu wakutazame wewe. Katika jina la Yesu, amina. Kisa kinasimuliwa cha Sodoma na Gomora tunakifahamu sana katika Mwanzo sura ya 13. Kisa cha Sodoma na Gomora munakifahamu, namna ambavyo miji hiyo iliangamizwa, na zipo sababu zilizowafanya Sodoma na Gomora waweze kuangamizwa. Moja kubwa kabisa ni ufuska, uchafu wa namna mbaya sana. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia aya ya 26 kinaripoti uchafu uliokuwa ukiendelea katika mji wa Sodoma, wanaume wakiwakiana tamaa wao kwa wao na wanawake wakiwakiana tamaa wao kwa wao. Yaani maana yake kulikuwa na gayism na lesbianism katika mji wa Sodoma na Gomora. Dhambi hiyo ilikuwa mbaya kwa watu wa Sodoma na Gomora kiasi kwamba Mungu alishusha moto kwa dhambi hiyo. Biblia inaripoti, inasema katika kitabu cha Mwanzo 13:13, anasema lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Walikuwa wanafanya dhambi nyingi. Ngoja nisimulie hiki kisa. Kwa sababu dhambi ile ya ushoga, yani kulikuwa na dhambi ya ushoga katika mji wa Sodoma na Gomora, na dhambi ya usagaji. Dhambi ya usagaji ni wanawake na wanawake wanawakiana tamaa. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Warumi pia wanawake wakageuza matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Maana yake kwamba mnafahamu kwamba walikuwa wanafanya ufusika mbaya. Hii dhambi ilimfanya Mungu akachukia, akanyesha moto na kiberiti kwa mji wa Sodoma na Gomora. Angalia, eti Biblia inaripoti kwamba malaika walipokuwa wametumwa kwenda kuuangamiza ule mji, ni Lutu peke yake katika ule mji alionekana amepata kibali machoni pa Bwana. Mtu mmoja katika mji mzima. Na hivyo malaika ilibidi waende kumtoa katika mji wa Sodoma ili akiondoka wanyeshe kiberiti. Eti malaika wale watu wa Sodoma walipowaona malaika, waliwaona katika umbo la wanaume, yani walionekana watu wanaume wamekuja kutembelea ule mji, kumbe walikuwa ni malaika. Sasa walipokwenda kwa Lutu, Lutu amewahifadhi wale jamaa wa Sodoma, wakasema watoe hawa watu tuwajue, yani tuwafanye kitu mbaya. Sasa Lutu kwa namna alivyotambua kwamba hao ni watakatifu wa Mungu, ni malaika wa Bwana, akasema Lutu alikuwa radhi kuwatoa mabinti zake wafanye kitu mbaya na watu wa Sodoma. Anasema Lutu, watendeeni mnavyowapenda hawa binti, lakini sio hawa wageni wangu. Akasema, wakamwambia we kumbe hujui, sisi tunawataka hawa wanaume, hatutaki wanawake. Na ndipo Biblia inasema wakapigwa upofu, wakaitafuta nyumba hawakuiona. Sasa kwa sababu ya dhambi hiyo, Biblia inasema hivi, Mwanzo 19:17, wakamtoa Lutu katika ule mji, na walipokuwa wamemfikisha kando ya mji wakamwambia maneno haya katika aya sura ya 19:17, anasema jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Baada ya kuwa Lutu ameondoka, aya 24 inaripoti, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana. Mungu akaipiga kiberiti Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi hizo za usagaji, ushoga. Baadaye Ibrahimu alikuwa kando akitazama huko katika miji ya Sodoma. Biblia inaripoti inasema Ibrahimu alipotupa jicho huko, naye akatazama upande wa Sodoma na Gomora, akaona na tazama, moshi wa nchi ukapanda kama moshi wa tanuru. Watu wanakula kiberiti kwa sababu ya uovu wao. Sasa Biblia inasema juu ya tukio hilo kwamba katika kitabu cha Yuda, Yuda ni aya moja tu, Yuda aya ya 8 anasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando waliofuata uasherati, kwa jinsi moja hawa wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo asili. Yaani walifanya mambo ya mwili yasiyo ya asili, wakachomwa kiberiti. Kwa maana hiyo Biblia inaendelea, imewekwa kuwa dalili. Imewekwa kuwa dalili. Hukumu ya Sodoma na Gomora ni dalili. Dalili ya nini? Unajua maana ya dalili? Dalili, yani wanasemaga dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni mawingu. Ukiona mawingu ujue kuna mvua. Sasa Biblia inasema kwamba Sodoma na Gomora walichotendewa ni dalili. Ni dalili tu kwamba kuna kitu kinauijia ulimwengu huu. Tuendelee. Dalili ya nini? Katika kitabu cha Petro wa pili 2 aya 6 inasema tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. Aha, kumbe Sodoma na Gomora imewekwa dalili ya hukumu inayowaajia walimwengu wasiomcha Mungu. Aha, katika nyakati hizi tunazoishi sasa hivi watu wanaendeleza yale yale ya Sodoma na Gomora mpaka yani tumefika mahala pa kuanza kuandamana. Watu wanaandamana, wanafanya maandamano huku na huku katika pande nne za dunia wakidai haki za Sodoma na Gomora. Yani kitendo cha wanaume kwa wanaume kuwakiana tamaa, hata kwa lugha za dunia hiyo huko nje tu kinaitwa sodomism. Yaani hata huko watu wasiomjua Mungu wanajua hilo tendo ni usodoma. Kufanya hayo mambo ni usodoma. Wanawake na kwa wanawake kuwakiana tamaa ni usodoma. Yaani inajulikana hivyo. Sasa tumefika katika wakati bila kujua kwamba, bila kujali kwamba kulikuwepo na dunia ya namna hiyo ikaangamizwa, watu hawaangalii, hawaoni, na ndivyo wanavyoendelea na uchafu huu.
Nenda kaangalie mpaka sinema zinatungwa. Nyie mnaowaachia watoto sijui episode sijui vitu gani, mnaacha watoto wanaangalia sinema. Zingine zinaanza sasa hivi kuwafundisha watoto na kuandaa katika mambo hayo, na ndiyo maana utaona kesi zimekuwa nyingi, hata vitoto vidogo vya miaka chini ya 10 vinafanya mchezo huo. Wasichana mashuleni, mavyuoni wanafanya mchezo huo, wavulana kila mahala wanafanya mchezo huo, wanawake kwa wanaume wanafanya michezo ya Sodoma. Biblia inasema Sodoma imewekwa kuwa ishara. Kivipi? Petro wa pili 3:7, lakini mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto kama ule wa Sodoma. Kama ule wa Sodoma, si mbali sana dunia itaangamizwa. Na imeiva, yani dunia ya sasa hivi imeiva kabisa, yani imeshaiva kuchomwa kama Sodoma. Kama hauelewi kinachoupata ulimwengu sasa hivi, nenda kasome katika kitabu cha Mwanzo 13 na 18 na 19 ili kufahamu namna ambavyo miji hiyo ya Sodoma ilivyoteketezwa. Je, tumekaribia kiasi gani kuelekea kuchoma moto kwa dunia hii? Dalili zinaonyeshaje kwamba dunia imeshaiva? Tunawezaje kutambua ya kwamba dunia imeiva kuchomwa moto? Ndiyo summary ya masomo tuliyojifunza hapa. Yaani chote tumetumia, yani wiki tatu zote tulikuwa tunasoma kuonyesha ratiba ya Mungu imefika, dunia ichomwe moto. Katika Danieli sura ya pili, niwakumbushe, tuliona Nebukadneza anaota ndoto na tukafasiri kwamba ni falme baada ya falme zitapita, kuanzia Wababeli mwaka wa 605 mpaka 539, baadaye Wamedi na Wajemi 539 mpaka 331, baadaye Wayunani 331 mpaka 168, na baadaye Rumi mwaka 168 mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo. Tuliona haya mambo na yakatupeleka kwa tarehe zake na kwa alamani zake. Na kisha baada ya hapo Biblia inasema ufalme ukawa umegawanyika, nusu chuma nusu udongo, mataifa juu ya uso wa dunia. Na baada ya hapo tukaambiwa kwamba dunia, na kwamba falme hizo katika aya ya 25, ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na dhahabu vilivunjwa vipande vipande, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupuria wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na jiwe lile liliipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, ikaijaza dunia yote. Tukasema kwamba katika nyakati hizi Biblia inasema Mungu atausimamisha ufalme wake, ataziangusha falme hizi zote, kwamba zitapita na Bwana Yesu atakuja. Kwa hiyo habari njema ni kwamba Yesu anakuja hivi karibuni, na akija ataziangusha hizo falme zote na yeye mwenyewe atasimika ufalme. Na ndio maana nikasema kwa sababu ya Ibilisi kutopenda ratiba hii ambayo Mungu ameifunua kwa wanadamu, ataleta hata chokochoko na figisu figisu kuharibu unabii huu. Hata miongoni mwetu wametokea watu wengine wanatafsiri potofu juu ya unabii huu, wakidai kwamba lililokusudiwa hapo ni kanisa la Mungu. Tunaona hapo jinsi ambavyo Ibilisi anawaandaa watu tayari tu kwa kuchomwa. Kwa Biblia inatuambia unabii huo unaelekea mpaka mwisho wa wakati, na tunajua mwisho wa wakati dunia inasagwa tikitiki, falme zote na wasiomcha Mungu. Katika sasa, kabla ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, hapa katikati nini kingetokea? Ndio Danieli sura ya 7 ikatueleza kwamba kungetokea utawala wa pembe ndogo ambao ungefanya matimbwili yake yote yale na kuangusha kweli zote chini na kuwatesa watakatifu na kubadili amri za Mungu na kadhalika, kama ambavyo tumejifunza.
Lakini Danieli alipokuwa anatazama nyakati hizo za pembe hiyo na timbwili za pembe hizo hiyo zinapotokea, Danieli akaona jambo moja. Danieli sura 7 aya 9 hadi 10. Anasema, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufi safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na ngurumo na gurudumu zake za moto uwakao. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, 10,000 na mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Kwa hiyo katikati ya hiyo pembe ingetokea hukumu, ingewekwa hukumu. Hukumu. Baada ya hukumu kuwekwa, ndipo ufalme na mamlaka na ukuu na ufalme chini ya mbingu zote watapewa watakatifu wake aliye juu. Kabla ya watakatifu hawajapewa ufalme, hapa katikati kunatokea hukumu. Je, ni hukumu gani hiyo ambayo ingetokea katikati hapa? Imenenwa katika kitabu cha Danieli sura ya 7. Danieli sura ya 8 ikafafanua aina ya hukumu hiyo ambayo ingetokea katikati kabla ya kurudi kwa Yesu kuwapatia watu ufalme. Ikasemwa hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Tulijifunza jana somo hilo, tukaona kwamba kutakaswa kwa patakatifu kulitokea mwaka 1844. Kwa maana siku hizo 2300 au miaka 2300 ilianza mwaka wa 457 kabla ya Kristo na inaenda mpaka mwaka 1844. Hapo ndipo patakatifu pangetakaswa, kweli za Mungu zingerejeshwa, zile ambazo zilikuwa zimekanyagwa kama tulivyoona, ikiwemo ukweli wa Sabato ya Mungu, amri za Mungu, mafundisho juu ya wafu, habari za kurudi kwa Yesu zilianzishwa na wana matengenezo katika kipindi hicho. Na katika mwaka huo ndipo tangazo la hukumu ya Mungu likaanza kutangazwa. Tulisema kwamba kutakaswa kwa hekalu kuliambatana na hukumu ya upelelezi. Kwa hiyo kama ulitokea mwaka 1844, maana yake kuanzia hapo pia ni hukumu ya upelelezi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Biblia, kabla ya hukumu hiyo ya pelelezi, Biblia inasema Bwana hatafanya jambo la kuihukumu dunia hii kabla hajawafunulia watumishi wake manabii siri zake. Na ndiyo maana sasa kabla ya wakati huo tangazo litolewe liseme katika Ufunuo sura ya 14:7 hadi 8, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana la saa ya hukumu yake imekuja. Ingetokea malaika. Malaika ni neno la Kiyunani, limetokana na neno la Kiyunani, maana yake kwa Kiswahili ni malaika, lakini asili yake maana ya malaika ni mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo kuna wajumbe wa mbinguni na wajumbe wa duniani. Bila shaka anayetangaza injili ulimwenguni kote ni mjumbe wa duniani ambaye ni mimi na wewe. Kabla ya hukumu ya Mungu, Mungu angewatuma watu wake ulimwenguni wawatangazie na kuwaandaa watu kwamba tunaishi katika kipindi cha hukumu ya upelelezi, na kuwaonya watu jambo hili. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote atakayemsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Ufunuo sura 14:9 hadi 10. Kwa hiyo haya mambo yangekuwa Mungu angetuma watumishi wake kuiandaa dunia, kuwatayarisha watu kwa hukumu ya Mungu inayokuja hivi karibuni. Hukumu ya Mungu ambayo inakuja. Sasa kuna aina mbili za hukumu. Biblia imetaja aina mbili za hukumu. Aina ya kwanza ya hukumu ni ile ambayo inatokea kwa watakatifu wa Mungu, yaani kabla ya Yesu kurudi, inaitwa pre-advent judgment.
Fundisho ambalo wengi pia wanalipinga, lakini ukweli uko katika Biblia kwamba Biblia inasema Petro wa kwanza 4:17, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wasioitii Injili utakuwaje? Kumbe hukumu itaanza kwetu, itaanza mapema hata Yesu hajarudi. Ndio maana kwa kutakaswa kwa patakatifu kutakuwa na hukumu ya upelelezi. Yaani katika kipindi cha hukumu ya upelelezi, kipindi cha kujitesa nafsi, kutubu dhambi, kuungama dhambi, kuwa sawa na Bwana. Yesu atakaporudi mara ya pili, haji kubadilisha tabia za watu, haji kuwafanya watu wampende zaidi au wamtumikie. Atakuja kuwachukua walio tayari na wamewekwa tayari katika kipindi hiki cha kusubiria katika wakati wa hukumu ya upelelezi. Kwa sababu katika hekalu la kale kipindi cha hukumu ya upelelezi kilitokea ambapo Mungu aliwaagiza watu wajitese nafsi, waungame dhambi, wafanye toba. Na mtu yeyote sasa asipofanya toba ndipo alikatiliwa mbali. Kwa hiyo kabla Yesu hajaja, lazima kwanza watu waanze maungamo. Na Ibilisi analifahamu hili kwamba huu ndio wakati wa watu kutayarishwa katika uso wa dunia. Ataleta mafundisho ya kupinga haya mambo, ataleta mambo ambayo watu tu wabweteke, wadhani kwamba dunia hii ndio iko hivi hivi. Wanaponda mali. Ndio maana kila kona ni, yani hata mambo matakatifu hawajali. Kwa sababu onyo la kuwaonya kwamba hukumu ya Mungu imewadia halitolewi tena. Halitolewi. Yani watu watafurahi tu kama wakija humu kanisani wacheze dansi. Yani unasoma fungu moja alafu nawaita watu kwa rumba. Linasakatwa rumba hapo, linasakatwa rumba, baadaye nendeni nyumbani huko. Lakini tuko katika kipindi serious cha hukumu, na ni saa ya kuungama na kujitesa nafsi, kutubu madhambi, kujitayarisha kwa kurudi kwake kuliko karibu. Hiyo ni hukumu ya kwanza. Hukumu ya pili, Biblia inasema, Yesu anasema katika Yohana 5:28-29, saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti, nao watatoka waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda maovu kwa ufufuo wa hukumu. Hukumu ya pili sasa ni ile baada ya ufufuo. Yesu akirudi ni kutenga ngano na magugu. Ngano ataikusanya ghalani, magugu motoni. Hiyo ni hukumu ya pili, inaitwa executive judgment. Biblia inasema kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha enzi cha hukumu. Warumi 14:10. Sote tunapaswa kusimama. Biblia inaendelea Waebrania 9:27, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya hapo hukumu. Yaani baada ya kufa tukifufuliwa hakuna tena mambo. Kuna watu wanasema sijui watu watafufuliwa wapambane na mpinga Kristo sijui vipi. Yaani ukifufuliwa ni kuhukumiwa, ama kupata uzima wa milele ama kupigwa kiberiti. Biblia inaendelea Petro wa pili 2:9, Bwana ajua kuwaokoa watu na majaribu na kuwaweka walio haki katika hali ya adhabu, wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Siku inakuja ya hukumu. Sasa habari njema ni kwamba Yesu mwenyewe ndiye hakimu katika hukumu hiyo, na tuliona Yesu mwenyewe ndiye kuhani mwombezi wetu. Sasa kumbe ukitaka kushinda katika hukumu hii, wewe ni kujipendekeza kwa Yesu, ni kukaa beneti tu na Yesu. Kuisha mchezo, umeshapita katika hukumu. Yaani ukitokea kesi halafu hakimu ndiye baba yangu au ni kaka yangu, yani itakuwa kitu cha ajabu eti huyo hakimu anihukumu kufa. Yani haiwezekani. Yani hukumu tu kwa namna fulani hana kesi ya kujibu. Sasa Yesu amesema tena, amesema yeye ni ndugu yetu, haoni haya kuitwa ndugu yetu.
Na sasa kumbe yeye ndiye mwenye hukumu. Yohana 5:22-23. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wameheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Aha, Mungu hamhukumi mtu. Ameshasema Yesu, wewe kazi yako ndio hukumu watu huko. Sasa kama Yesu ndiye alinifia msalabani, alafu ndiye hakimu na nimempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hukumu inanitisha nini mimi? Kwa hiyo ukitaka kupenya katika hukumu hii, Biblia Yesu ameshatangaza. Yohana 5:24, amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu. Pointi ya kwanza, ukitaka kupenya katika hukumu, lisikilize neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu hata leo atahubiri, tumekuwa tukihubiri. Sikiliza maneno ya Mungu, na wito ukitolewa, simama upande wa Yesu. Kwisha kazi. Yaani wewe ni kusimama upande wa Yesu. Lisikilize neno, kubali neno la Mungu. Kubali wito unapotolewa, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Hata wale mnaotufuatilia mtandaoni, kubalini neno la Mungu. Jitoe tu, tuandikie message, na mimi ninataka kubatizwa, na mimi nataka niambatane na Bwana, kwa sababu nimetambua kumbe dalili Mungu aliweka historia ya dunia itakavyoenda mpaka wakati wa hukumu. Tunaishi si mbali sana, Yesu atatokea kwa uzima wa milele na hukumu ya milele. Yesu anaendelea anasema, yeye anaye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Jioni ya leo mpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jioni ya leo yatoe maisha yako kwa Yesu. Yesu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amwaminie mwana yuna na uzima wa milele, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Jioni ya leo ukimwamini Yesu umepita hukumu. Usipomwamini Yesu una hukumu. Hukumu inakungoja. Tunaishi katika nyakati hizi za hukumu, wapendwa. Ni nyakati za kutafakari njia zetu, ni nyakati za kutesa nafsi zetu. Lakini dunia hii imejazwa vitu na shetani, na shetani amewaelekeza watu kwa vitu hivyo. Yaani utashangaa, yaani hapa leo angekuja mwanamuziki hapa akacheza dansi hapa, halafu wao wanacheza wananengua viuno wakiwa wamevaa underwear hapa, uone kama hapa Buswelu yote ingekuwa imejaa hapa. Ndivyo vitu ambavyo yani mimi nashangaa, unasafiri kwenye basi watu wanacheza uchi tu, ili akili irubuniwe, igribiwe, usije kufikiria juu ya hukumu. Na wale wote watumishi wa Mungu ambao mnawachezesha dansi watu kwenye makanisa, badala ya kuwatangazia watu juu ya hukumu inayokuja, Mungu ana mateto. Ni kipindi cha kuwatayarisha ulimwengu kwa hukumu inayokuja. Bwana akubariki ikiwa kweli utajitoa maisha yako jioni ya leo. Mtumishi wa Mungu atakapoita wito, usibaki umekaa. Simama upande wa Bwana katika jina la Yesu, amina. Simame tuombe. Baba wa mbinguni, ni kweli dalili zinaonyesha saa imekwisha. Muda wa kukaa duniani umekwisha. Huu ni muda mwingine ambapo itatupasa kusimama mbele ya kiti cha hukumu. Lakini kabla ya hapo umeleta maonyo, Baba wa mbinguni. Umefanya kila linalowezekana ili wanadamu waweze kutafakari njia zao. Ninakuomba Mungu wa mbinguni, kuanzia wale wanaosikiliza kupitia vipaza sauti, huu sio muda wa kucheza na dunia. Dunia itaangamizwa. Dalili za nyakati zinaonyesha dunia itaangamizwa. Naomba Mungu wa mbinguni, wale wanaolisikiliza neno lako wawe wasifanye mioyo yao migumu, lakini kwa makini wafanye uamuzi thabiti wa kusimama upande wako. Bwana, wajalie watu katika nyakati hizi za mwisho kukuchagua wewe.
Acha watu wako Mungu wa mbinguni waandaliwe kwa kurudi kwako kuliko karibu sana. Neema yako iwe pamoja nasi. Mtumishi wako akisimama, mtegemeze. Anapotoa wito, watu Bwana waone ni Yesu anawaita kwa uzima wa milele, katika jina la Yesu, amina.